Kwenye haya maisha tunayoishi kuna watu wazuri, lakini pia kuna watu wabaya. Sio kila mtu unayemwona anaweza kukusaidia, hapana. Kuna watu wanapenda wakuone ukifanikiwa, lakini kuna watu ambao hawapendi wakuone ukifanikiwa. Hao watu ambao hawapendi wakuone ukifanikiwa tunawaita waua ndoto, destiny killers. Na watu hawa ni ngumu sana kuwatambua kwa macho kwa sababu wamejificha kwa maneno yao matamu, wamejificha kwenye tabasamu zao za uongo. Anaweza akakuchekea lakini ndani anakuumia meno. Kwa hiyo tutaangalia waua ndoto, the destiny killers, waua ndoto. Waua ndoto ni watu ambao wanakuzunguka, yamkini inaweza kuwa ni kanisani, inaweza kuwa ni nyumbani, inaweza kuwa kwenye familia, sehemu yote waua ndoto wapo. Kwa hiyo tutawaangalia waua ndoto ni wakina nani, jinsi wanavyofanya, na sikiliza somo hili mpaka mwisho. Na pia napenda nikukumbushe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele ili uendelee kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayatuma, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye somo letu, The Destiny Killers, waua ndoto. Waua ndoto ni watu wanaokuzuia kuifikia kesho yako. Wanakuletea upinzani wa kutosha katika safari ya kuelekea maono yako. Kwa hiyo waua ndoto ni watu ambao wanakuletea upinzani wa kutosha. Cha kwanza, hawataki wakuone ukifanikiwa, wanakuletea upinzani. Au ukitaka kufanya jambo unashangaa wenyewe wanaleta upinzani wa kutosha sana. Kwa hiyo tunasema hao ni the destiny killers. Hawataki wakuone ukifanikiwa, hawataki kuona ukifanikiwa. Wanakuwa wanatafuta namna mbalimbali za kukukatisha tamaa au za kufanya yani wanakuzuia ili usifikie kesho yako. Kwa hiyo waua ndoto wao wanakukatisha tamaa dhidi ya jitihada zako. Unaweza kuwa unapambana kutimiza hatima yako, lakini hawa the destiny killers, waua ndoto, huwa wana tabia ya kukatisha tamaa. Wanakuambia kwanza huwezi ukafika, wanakukatisha tamaa, wanakurushia maneno mbalimbali ambayo yatakufanya ukate tamaa dhidi ya jitihada ambazo unazozifanya. Kwa hiyo hawa tunasema ni the destiny killers. Hawataki kuona ukifanikiwa. Lakini pia hawa waua ndoto kila siku wanaona tu mabaya yako. Yaani kila siku haijai kutokea siku anaweza akaona mema, akaona jambo jema ambalo umelifanya. Kwa hiyo waua ndoto kila siku wenyewe waga wanaona tu mambo mabaya juu yako. Hawajai kuona jambo jema juu yako. Kwa hiyo hawa ni watu ambao unatakiwa watambue na pia uwe makini nao, kwa sababu watu wengi sana ambao hawakuwatambua hawa waua ndoto walijikuta wakiacha kutimiza hatima zao kwa sababu waliwahi kukutana na hawa waua ndoto lakini hawakuwatambua. Kwa hiyo waua ndoto huwa wana tabia ya kukatisha tamaa dhidi ya jitihada zako. Unakuta unapambana sana lakini wenyewe wanakuwa na tabia ya kukuzuia, jitihada unaifanya wanakuwa wanakuletea maneno au vikwazo ambavyo unaweza ukaachana na hatima yako. Kwa hiyo hawa ni huwa wanakukatisha tamaa dhidi ya jitihada zako. Lakini pia waua ndoto kila siku wanaona tu mabaya kama nilivyosema. Uzuri hawauoni, always see your negative sides. Kwa hiyo hawa waua ndoto kila siku they see your negative sides, wanaona mabaya tu, hawaoni mema. Lakini pia hawa waua ndoto wanapenda kuona ukilia kila siku. Huwa hawapendi kuona ukiwa una furaha. Waua ndoto wanapenda kuona ukilia kila siku. Wanapenda kuona machozi yako, wanapenda kuona kuwa wewe ni mtu wa msiba kila siku. Hawapendi kukuona ukiwa na furaha. Lakini pia hawa waua ndoto pia huwa wana tabia ya kudhoofisha imani yako. Weaken your faith. Huwa wana tabia ya kudhoofisha imani yako. Unaweza kuwa umeweka imani kwenye jambo fulani, lakini kazi yao, lengo lao kubwa kabisa ni kudhoofisha imani yako juu ya hatima yako. Hii ni kazi mojawapo pia ya waua ndoto. Kwa waua ndoto ni watu wanaokuponda, hawataki wayaone mafanikio yako. Ni watu ambao wanakuponda, hawataki kabisa waone mafanikio yako. Wakiona wenyewe mafanikio yako kwao wanaumia, wakiona unafanikiwa kwao wanaumia. Kwao ni watu wanaokuponda, hawataki wayaone mafanikio yako, hawataki waone kicheko chako hata kidogo. Kwa hiyo pia hawa waua ndoto, the destiny killers, ni watu wenye chuki tu na wewe. Yaani watu ambao wanakuwa wana chuki tu na wewe, wana chuki tu binafsi. Yaani unakuta mtu anachukia tu, yani hataki kuona, hataki aone ukiendelea, hataki aone ukicheka, hataki. Kwa hiyo wanakuwa wana chuki binafsi. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa wana chuki binafsi.
Ukisoma kwenye neno la Mungu utamwona kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Herode. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi wa 18 utaona Herode alikuwa ni muua ndoto, alikuwa ameamua kumwangamiza Yesu Kristo. Kwa hiyo ukimwangalia, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi wa 18 utaona kuna mtu alikuwa anaitwa Herode. Huyu Herode alikuwa ni muua ndoto ambao alitafuta kila njia za kumwangamiza Yesu Kristo. Kwa hiyo aliangalia njia mbalimbali za kutaka kumuua Yesu Kristo aliyekuwa ni mfalme. Kwa hiyo alikuwa ni muua ndoto huyu. Kwa hiyo Herode alikuwa ni muua ndoto. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Nehemia 4 mstari wa kwanza utaona pale kuna watu wawili walikuwa wanaitwa Sanbalati na Tobia. Walikuwa ni waua ndoto. Waliwakatisha Wayahudi tamaa walipoanza kujenga ukuta. Kwa kazi ya muua ndoto anakukatisha tamaa, hataki aone ukitimiza ile hatima ya jambo ambalo unataka kuifanya. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Esther utamwona kuna mtu alikuwa anaitwa Haman. Haman alikuwa ni muua ndoto, alitaka kuwaua Waisraeli wote. Ukisoma pale utaona habari za Haman. Kwa hiyo Haman pia alikuwa ni muua ndoto, alitaka kuwaua wana Israeli wote, alikuwa ni the destined killers. Kwa hawa waua ndoto wapo kwenye maisha. Huwezi ukaishi duniani pasipo kukutana nao, lazima utakutana nao hawa the destined killers. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Marko 2 mstari wa 3 hadi wa 12 pale utaona kuna mtu alikuwa na marafiki zake wanne, na huyu mtu alikuwa anaumwa sana, lakini hawa marafiki zake wanne walimchukua yule mtu wakampeleka kwa Yesu Kristo ili akaombewe, akapata uponyaji. Lakini walipofika pale walikutana na umati wa watu ambao uliwafanya wao au wale watu ule umati ilikuwa ni ngumu, ulikaa kama kizuizi cha wao kumfikia Yesu Kristo. Na ndio maana wakaamua kutafuta alternative way ya kutoboa dari, wakamshusha yule mtu aliyekuwa ni mgonjwa, rafiki yao, wakamshusha kupitia dari, yule mtu akapona. Sasa ukiangalia mkasa unaona pia ule umati wa watu ulikuwa ni the destiny killers kwa yule mgonjwa. Lakini pia wale watu wanne walikuwa ni tunasema the destiny helpers, walikuwa wanamsaidia yule mtu. Kwa hiyo hao ni watu sahihi kwenye maisha ambao unahitaji. Kuna destiny helpers, watu ambao wanakusaidia wewe kufikia hatima yako. Kwa hiyo ni muhimu sana hao watu kuwatambua. Kwa hiyo tunasema the destiny helpers. Kwa hiyo ule umati wa watu ulikuwa ni the destiny killers, ulikuwa unawazuia wale watu kumfikia Yesu Kristo. Lakini wale watu wanne waliokuwa wamembeba yule rafiki yao, wale walikuwa ni ma destiny helpers, the destiny helpers. Walifanya jitihada kupambana ili kumfikisha yule mtu kwenye hatima yake, akapata uponyaji ambao tunasema ile ni hatima pia, kwa sababu ilikuwa ni lengo kubwa. Kwa hiyo destiny killers wapo kwenye maisha. Kwa hiyo unapoishi kwenye haya maisha utakutana na hawa destiny killers ambao watakuletea upinzani. Hawatataka waone ukifanikiwa, watataka waone ukilia, watataka waone yani wewe maisha yako ni magumu. Kwa hiyo kuna the destiny killers. Kwa hiyo mtu wa Mungu popote pale ambako unanisikia, ni vizuri sana ukatambua hawa watu na ukajua unatakiwa uishi nao kwa namna gani. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini pia nikushukuru sana kwa kutumia muda wako kutufuatilia, ila pia naomba nikukumbushe kama bado hauja subscribe, unaweza ukasubscribe, lakini pia ukashare link hii kwa ndugu jamaa na marafiki, na Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe utakayefanya hivyo. Amen. Tukutane wakati ujao.